Kwanza ni rumors ambayo inawezekana ikawa ipo, watu inasemekanaga mara nyingi. Mimi nishai kuzisikiaga pia. Lakini kuzisikia kwangu haimaanishi nazikubali, kwa sababu nataka niyaone kwanza mazingira ambayo mimi naishi, mimi na wasanii wanaonizunguka, mazingira yangu yalivyo kwanza. Picha ambayo niko nayo ndio naweza kuikuavesha na watu wengine. Mimi kabla ya kumvalisha mtu husika kwanza najionaga mimi nafanyaga nini, alafu baada hapo ndo naanza kumuona na mwenzangu. Mimi ninavyoonaga au kwa kawaida kwanza, unajua producer ni binadamu kama binadamu mwingine yeyote. Producer anastahiki za kuwa na mpenzi ambaye yeye anamhitaji bila kujali labda ni mwanasheria, ni hakimu, ni msanii, ni bongo movie, ni kitu chochote kile anaweza kuwa naye. Sasa swala la kuwa producer amemtongoza msanii au amemhitaji msanii kimapenzi, hilo sio kosa. Hata kwenye sanaa sio kosa, kwa sababu tumeona hata kwenye nchi zilizoendelea producer na msanii wana watoto, wana familia kabisa, wanaishi, unajua hivyo ni vitu ambavyo vipogo tu yani, unajua hivyo. Sasa sio kosa, yani kama producer amempenda msanii anaweza kuonyesha hisia zake, msanii akimpenda producer ataonyesha hisia zake. Labda tu changamoto itakuja producer akitaka kutumia udhaifu wa msanii labda kutokuwa na pesa, alafu yeye kuwa ana kipaji na ana uwezo wa kumsaidia sehemu. Sasa hilo ni kosa kwa sababu pia amekuwa anakiuka hata sheria hapo, maana hata anafanya unyanyasaji wa kijinsia, hata kutumia madhaifu ya mtu mwingine kujipatia yeye, kujitimizia tamaa zake za kimwili. Hiyo sio sawa. Mimi mwenyewe siwezi kusupport kwenye hilo. Lakini kwa swala la producer kumtaka msanii, kama anamtaka kwenye nafsi yake imemhitaji, wameridhiana wenyewe, ni sawa tu, haina kosa. Kwa hizo rumors nazisikiaga, lakini sitaki kuziweka 100% maproducer wanakoseaga, wanazingua, kwa sababu labda pia wanaofikishaga ujumbe kuna wakati wanakosea. Labda mtu walikubaliana mwanzo wakayafanya waliyofanya, baadaye baada ya kuona vitu vyao vimegombana, labda mahusiano yamevunjika, anaanza kusema producer alinitaka akanifanyaje, kumbe sio alikutaka, mlishakuwa labda tayari ndio mmeyamaliza. Yeah.
Na kwa nini huwa hamuoi?
Swala la kuoa ndani swala la wakati sasa hapo. Swala la kuoa sio tu maproducer. Hiyo ni swala la wakati kwa binadamu yote. Huwezi kuoa kwa sababu tu mimi producer au kwenye career yetu kuna watu hawakuoa na oa kwa sababu ya ku represent watu wengine. Hiyo haiwezekani. Utaoa kwa sababu muda wako wa kuoa umefika na utayari wa kuoa pia uko nao. Mimi naona watu wengi sana ambao wapo kwenye industry sanaa hizi na nini, kidogo waga wanachelewa kuoa kwa sababu ya kazi walizokuwa nazo. Kuna wakati kama hazisupportiani na masuala ya ndoa, kwa sababu vigumu mtu kukuelewa kwenye unachokifanya wewe. Kwa sababu mtu kabla ya kuoa anakuwa yuko na mpenzi, anaona changamoto ambazo anazipitia na mpenzi wake, hata kabla hata hajamuoa, labda zile sijui amechelewa kurudi ana session na nini. Kwa hiyo anaanza kuona hii changamoto hapa tunaishi tu kama wapenzi. Nikishamuoa manake familia yake, familia yangu, familia yangu, familia yake, na haya majukumu siwezi kuyaacha. Unaweza ukamuoa mtu akamwambia basi kuanzia sasa hivi kazi zako ziwe za mchana tu kuanzia saa 4 kuendelea huko mbele urudi nyumbani, kwa sababu ni mkeo, inabidi utimize zile sheria za ndoa na vitu vingine. Wakati mdogo producer kazi yake inanoga yeye kuanzia saa 4 usiku kuendelea mpaka saa 11. Sio unaona hapo? Kwa hiyo kidogo kuna makinzano, japokuwa sitetei wa producer wasioe, kwa sababu pia kuoa ni haki kidini, ni sheria kabisa tumepangiwa. Kama mimi nitaoa, najua kwa hiyo mimi naweza nikawahi kuoa nikawakilisha maproducer wengine kwenye nafasi ya maproducer. Kwa hiyo
Utamuoa nani? Dayna Nyange?
sasa mingiaje sasa yange namuoa mtu ambaye namuoa mpenzi wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano na nampenda. Kwa hiyo
Hizo fununu ujue nimezisikia mimi. Mimi ujue Moko mimi sijahisi tu.
zinafanyaje?
Dayna Nyange
Ndio anafanyaje sasa hapo?
ndo wifi yetu.
Hapana, hawezi kuwa. Hawezi kuwa, ni sister ambaye tunafanya kazi kwa muda mrefu kidogo, lakini pia hata ukaribu wetu haujafikia huko. Alafu pia hata yeye mwenyewe akiona interview tunaizungumzia hivi, anaweza kaona kama vile mimi naweza kujitangazia kwa watu kama vile mpenzi wangu, alafu inaweza kawa sio nzuri kwangu mimi. Kwa jinsi ambavyo tunaheshimiana, aanze kuona tena kwenye interview umesema Dayna Nyange mpenzi wako, anaanza kuona ina maana kwanza kabla ya interview aliongea nini mpaka kwenye interview amenizungumzia. Naiogopa pia kidogo.
Dayna hajaniambia chochote. Mimi hizi habari nimezipata mahali. Kama ilivyo kawaida ya habari unaipata kokote, unauiuliza ili upate uhakika. Ndio maana nimekuuliza, unamuoa Dayna Nyange?
Hapana. Hapana. Hatuna hata ukaribu wa hivyo. Yaani sio hatuna huo ukaribu pia.
Sema kweli. Wewe ni mtu wa dini unajua.
Mimi mtu wa dini kabisa, sio kidogo. Si nimwambia malezi yangu mimi ni ya dini.
Apia.
Haki ya Mungu.
Mimi nataka uapie na mtume. Apia.
Sasa mtume, ngoja nikwambie.
Apia hapa sasa hivi. Wewe si ni wewe, ngoja nikwambie.
Haya, nitafanya kila kitu, nitafanya kila kitu.
Wewe
Nataka nikuelezee afu niapie. Umeona?
unataka kuifafanua?
Na afu niapie.
Haya.
Umeona mimi? Mimi sio mtu wa drama, sinaga drama, sio muongo pia. Mimi jinsi nilivyo kama kitu, kwa sababu sidhani kama sister ana changamoto yoyote. Ni binti tu ambaye kama tunaweza kuwa naye kwenye mahusiano tunaweza kuwa naye. Hana hiyo shida yoyote. Ina maana kama ningekuwa na mahusiano naye na kama ningekuwa siheshimiani naye pia ningesema tu mambo mengine yaende, kwa sababu pia mjini hapa sasa panataka kiki ujue. Panataka mji upashwe pashwe wa moto. Unajua hivyo. Kwa hiyo kwa hiyo ningeipasha tu, lakini sio kwa sababu ni swala ambalo sio la ukweli.
Shamboa kazi, sio kiki tena, tufanye kazi, tuache kiki.
Lakini pia kitu kingine, kwa sababu mimi sio mtu ambaye naonekanaga na watu aina yoyote tofauti na wadogo zangu, washikaji zangu wa studio. Kwa hiyo mtu sasa si yani rahisi tu mtu aka connect chochote ambacho yeye anakifikiria na anakiona, lakini kiukweli naheshimiana naye na wallahi ulisema nikwapie hivyo. Kweli kabisa, siwezi kuongopea.
Hebu toa miwani alafu.
Wallahi kwenye kamera ni upo.
Basi huenda picha ambayo mlipigaga pamoja ndio ilileta story hizi zote, ambayo nadhani aliiposti yeye kipindi fulani mkiwa mko studio.
Yeah.
So
Sure, kwa sababu pia hata hivyo mimi sinaga historia ya kupiga picha, wala kwenye Instagram yangu pia hainaga historia ya kupost picha za wasichana tofauti tofauti au wasanii. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndio imeleta hiyo tafsiri kwa sababu ya picha ambayo nishakupiga naye. Inawezekana pia.
mapenzi unajua yanaga siri, eh?
Sure, najua.
Na ikitokea pia ukiwa unataka kumuoa au ikawa vipi, tutakuwepo kwa ajili ya kuleta michango ya harusi, au tutakuja kuwasaidia pia kufurahi.
Naogopa pia, lakini mimi naogopa kwa sababu naogopa.
Unajua ni jambo jema.
Naogopa nikirudi nyumbani hapa naenda kujibu nini na nitakuwa na kesi nyingine hapa. Simu yangu hapa nikishika hapa nakutana na message. Kwa hiyo kumbe wewe na Dayna vipi kwanza? Mbona mmeanza kulalia?
Kwa hiyo mchumba yuko nyumbani,
Hata kama sio nyumbani, lakini nikisema nyumbani maana yake nikitoka hapa sitarudi nyumbani.
atakuwa anakusubiria pale.
Wewe sijui anaweza kukutana naye nyumbani, njiani vipi hivi.
Lakini si tumeshajieleza kwamba itakuwa ni picha, si ndio?
Mimi. Yeah, sure, yeah, sure. Hivi.
Haya sio mbaya. Mimi nakuaminia.
Wewe unaaminia? Yes.
Mi nadhani mengi umeweza kuyaeleza, na tuangalie kwenye upande wa mziki tena turudi.
Sure. Yeah.
Watoto wa kike kwa nini hawapati hiyo nafasi sana au hawapo kwa wingi sana kama watoto wa kiume? Hata kwa sisi ambao tulikuwa tuko idara ya mziki, tukiangalia ni asilimia kubwa ilikuwa inakuja ni watoto wa kiume. Hata Boss Ruge alikuwa anasema yani tafuteni vijana, tembeleeni kwenye mastudio, tafuteni vijana wa kike. Wewe ukiwa kama producer, kwako unapata pia watoto wa kike kwa wingi?
Napata, lakini wana vipaji, wazuri wa muonekano, wanaimba vizuri.
Wakali, wazuri.
Lakini nadhani sasa hivi watoto wa kike wamekuwa wengi. Unajua mziki wetu umechelewa kidogo kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania. Ilikuwa sio rahisi kumwona mtoto wa kike anafanya vitu vingi vya kiume au kama hivyo kuimba. Ndio maana nyimbo za kizamani za wazee unakuta mzee anaimba wimbo kwa ajili ya kuwakilisha jinsia nyingine. Kwa sababu walikuwa sio rahisi kumwona mwanamke anaenda kuimba. Kwa hiyo ndio maana zamani wasanii wa kike walikuwa nchi zingine, kama kina huko nani sijui kina Mbilia Bel kina nani. Tanzania kulikuwa bado kina Mbaraka Mwinshehe anatuimbia nyimbo ambazo yeye wa kiume lakini anawakilisha jinsia nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoona wasanii wa kike sio wengi, ni wengi kutokana na takwimu na safari tuliyotoka. Lakini kumbe tunakoenda inaweza kafikia stage wasanii wa kike wakawa wengi kuliko wa kiume. Kwa hiyo tulipo na tulipotoka, hapa tulipo sio pabaya. Sema tu waongeze speed pia. Lakini pia familia zetu zinawalimit sana. Familia inaanza kumfikiria mwanangu huyu akitaka kwenda kwenye muziki ndo kama hivyo ulivyosema, kuna producer akienda kwa Moko, sijui atafanyaje, unajua hivyo eh? Kwa hizo rumors ndo zinawachanganya wazazi, anaanza kuona kumbe haya mambo yani nikimruhusu mwanangu aende huku, sawa sawa nimemruhusu aende akafanya mambo yake ambayo mimi kama mzazi akirudi kwangu mimi inakuwa sio mazuri. Lakini pia hizi skendo za wasanii wengine wengine, unaweza kuona msanii mzazi akasha TV akaona habari inawahusu wasanii alafu sio nzuri, maana yake anaanza kutafsiri kwamba hata mwanangu akiingia huku anaenda kudhalilisha ukoo au familia. Kwa hiyo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona tunakwenda sio kubaya, lakini kuna vitu vichangamoto vidogo vidogo, lakini ni vingi. Lakini mimi naamini watoto wa kike wana nafasi kubwa, na unaona msanii akisema atoa wimbo anaimba, anaimbaga vizuri, mangoma yao makali wanafanya vizuri. Tunakoelekea sio kubaya. Wataongezeka, wataimba, watajaa, watakuwa wengi kuliko sisi. Natamani hata maproducer wawepo wa kike, wapige mavinanda, manini, mastudio, manini.
Mziki huo unaongea kwenye mahusiano, eh?
Mziki sana, mziki una connect vitu vingi sana kwenye maisha. Kwenye mahusiano mziki una function kwa sababu ukiwa unamtaka mpenzi, ukiwa umeachana mpenzi, ukiwa una crush wako, Kuna nyimbo unaweza ukazitumia kwenye kumpata au kumfikishia ujumbe au kumuonyesha kama unamhitaji au mtu mmeachana kumuonyesha kama wewe umeniacha sasa mimi bado nakupenda mwenzako. Kwa hiyo muziki una connect mahusiano, muziki unaunganisha ndoa, muziki unaunganisha mtoto na mzazi hata kama walikorofishana na vitu kama hizo. Kwa hiyo muziki una play nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu wanadamu.
Especially kwa wale wenye domo zege wale.
Yeah.
Mziki unaongea wenyewe tu pale.
Yeah, sure, yeah, sure.
Wewe wimbo gani ambao unaongea kwenye mahusiano yako?
Wimbo mmoja unaitwa Penzi ni Kikohozi, ameimba Fresh Jumbe. Sasa hivi anaishi zake Japani nadhani, msina muda mrefu kidogo. Yeah. Sidhani hata kama rahisi kuupata kwa generation yetu hii, watu wengi hawafa.
Upo.
Lakini upo. Unaitwa Penzi ni Kikohozi.
Generation yetu sisi tunauelewa.
Anasema penzi ni kikohozi kulificha uliwezi. Yeye alikuwa anahadithia story ya yeye anampenda mtu lakini hana namna ya kumfikia kwa sababu anamuonea haya. Kwa hiyo anamtuma rafiki yake aende ampelekee ujumbe. Lakini rafiki yake alimwambia ni bora ukienda kumwambia wewe mwenyewe. Kwa hiyo fanya hima umueleze kwa sababu penzi ni kikohozi, kulificha uliwezi utalikohoa tu. Kwa hiyo naonaga ni moja ya ngoma kubwa sana.
Tumalize tu na wimbo ambao unahisi unaweza ukawa mzuri wa kuomba msamaha. Wimbo ambao unaona kabisa mimi nimemkosea mpenzi wangu, lakini nakuwa mdomo wangu unakuwa mzito, yani kila kitu unachotaka kuongea kiko hapa, lakini kukitoa kwa maneno ulimi unakuwa mzito, au labda hapokei simu zangu, natamani nimueleze jinsi ninavyoumia ama ninavyotamani kumwomba msamaha nilivyomkosea. Wimbo gani unahisi ni mzuri wa kuomba msamaha?
Kidogo swali lako gumu kwa sababu sio situation zangu, kwa kidogo